Na wasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Tusimame. Kitabu cha Yuda sura ya kwanza mstari wa 3. Ina sura moja tu. Yuda sura ya kwanza mstari wa kwanza. Yuda sura ya kwanza mstari wa kwanza inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Amen.
Bwana aongeze baraka katika kusoma kwa neno lake.
Amen.
Tuketi. Nitabaki kwenye mstari huu kama andiko ambalo Mungu alinipa au ujumbe Mungu alinipa kwa ajili ya Bwanga na sio Buselesele, kwa ajili ya Bwanga na sio Nyamtondo wala Jiwe Kuu wala Kawekamo. Kwa hiyo hiki tutakachokihubiri hapa ndio mali ya Bwanga, na naomba kwa neema ya Mungu hebu atufungue mioyo yetu na masikio yetu tupate kujua nini Mungu anataka kufanya na sisi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Nataka kuzungumza kuhusu kuishindania imani. Nazungumza kuhusu kuishindania imani, sio kulishindania kanisa, sio kumshindania mchungaji Jackson. Nazungumza kuishindania imani ambayo walikabidhiwa watakatifu mara moja tu.
Amen.
Na wewe pia ulikabidhiwa mara hii Amen.
mara moja tu. Amen.
Malaki 4 inasema ni wakati wa kurejeshwa kwa imani, imani ile ya kweli ya baba zetu. Lakini hiyo imani tunaipokeaga kwa furaha awamu ya kwanza, namna kwenda nayo hatuishindani. Nikiwa Nyamtondo usiku, Mungu akaniambia, Bwanga, uende ukaseme nao kwa habari ya kushindania imani. Na ukiona Roho Mtakatifu anaongea na nyinyi kwa habari ya kushindania imani, ina maana nawaona nyinyi ni wapiganaji, lakini kuna mahali hakuna kushindania. Yawezekana unakuja kwa namna ya desturi, unamtumikia Mungu kwa namna ya kawaida, lakini Mungu anaiambia Bwanga kwamba huu ni wakati wa Bwanga kuishindania imani. Amen. Ni heri kanisa litembee peke yake bila kanisa lingine. Ni heri pia wewe binafsi utembee peke yako bila mtu mwingine. Haleluya. Haya makanisa, kila mchungaji atatoa hesabu ya watu wake. Pastor Jackson hatajibia kanisa la Buselesele, ataitwa kutoa hesabu ya kanisa hili. Pastor Emmanuel Nyamtondo hatajibia hili, mimi nitajibia Mtoni Mtongani. Amen. Hapa mimi sina hesabu ya nyinyi, mwenye hesabu yuko pale, lakini yeye mwenyewe na nyinyi wenyewe mnaishindania imani. Haleluya. Usikae hapa wewe akili yako kwa mchungaji, usiweke huko. Akili yako yote weka kwenye imani uliokabidhiwa mara moja tu, ambayo watakatifu wa zamani walikubali kukatwa vichwa. Haleluya. Haleluya. Leo tunazungumzia Malaki 4, lakini kiuhalisia tukiletwa tupimwe na wale wazee wenyewe hatufanani. Mitume walijisacrifice, walijitolea dhabihu, walikuwa tayari kupigwa, walikuwa tayari kusema vibaya. Sisi hatupendi kusema vibaya. Ukisema kidogo unasikia umedhalilishwa. Nabii anasema mahali pamoja, anasema hivi, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Anazungumzia kwenye Isaya 53. Anasema kwa nini swali hilo liliulizwa? Yesu Kristo alikufa, akazikwa, akafufuka na yuko sasa anakaa ndani ya watu. Kwa hiyo habari zake na kazi zake sio zilikufa, zinazidi kuendelea. Ukiwa naye mambo yale yale ambayo alimtenda watakutenda wewe. Mambo yale alifanya yeye na utayafanya zaidi ya yale.
Tufanye. Amen. Lakini wanaweza kufanya hayo ni wale tu ambao tangu wamekabidhiwa imani wanaishindania hiyo imani kufa na kupona. Usimruhusu mtu yeyote anyang'anye imani yako, aipoozeshe, aizoroteshe. Inapasa uilinde. Mwambie ndugu, cheza na vitu vingine, sio imani yangu. Si mke, si mume, ndani ya nyumba lazima kila mmoja ashindanie imani yake. Amen, amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ilikuwa jana nianze na jambo hili, lakini nilikuwa nimechoka, sikuwa na utulivu, sikuwa naweza kuleta. Japo leo kipande fulani tutakizungumza, tuone mpaka kesho. Kama utakuwa mwaminifu, utaona washindi wote, washindania imani wote, uwafuatilie maisha yao yalikuwa ya baraka sana. Walitembea na Mungu kila hatua, kila hatua, na Mungu aliwapigania. Kuna faraja kubwa kushindania imani ambayo Mungu amekukabidhi mara hii. Amen. Kwa hiyo tutazungumza kuhusu kuishindania imani. Sasa tutaanza jambo hilo kidogo kidogo, na tukumbuke Biblia inatuambia katika kitabu cha Mathayo, tufungue Mathayo sura ile ya 7. Mathayo sura ya 7 mstari wa 13. Jina la Bwana libarikiwe sana. 13 mpaka 14, mstari mifupi tu miwili. Ujumbe huu ukiusikiliza wa mlango ni mwembamba, ndugu Branham, utalia. Utalia. Utaelewa unapaswa utembee peke yako namna gani. Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, nao ni wengi waingiao kwa mlango huo. Sio tu kule nje, hata huku ndani tuna wengi wanataka kutembea njia pana. Sisi hatujaitiwa njia pana. Kadiri tunavyoendelea njia inazidi kubana. Hata piramidi inaanza kwenye upana, inaenda kwenye wembamba, kuchongoka. Hauwezi kufanana na Kristo kama uko mpana. Lazima ubanwe. Kuna maisha yatakubana, kuna vitu vitakukataza usifanye. Amen. Bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao waionao ni wachache. Ndugu na dada, kuamini ujumbe nitakusomea leo sio hoja. Unaweza kuamini na ufie jangwani. Walibatizwa watu wengi sana, milioni 2 kwa siku hii, lakini walioingia walikuwa ni wawili tu. Kwa nini? Walishindania imani. Joshua na Kalebu usingewaambia chochote. Hata walipomwona Musa amekosea, wao walishikilia imani tu. Walipoona 10 na 10 wanasema hatuwezi kumiliki, wao walisema tunaweza kumiliki. Mungu atusaidie. Joshua na Kalebu, haleluya. Amen, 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 amen. Uwe mmoja wao, haleluya. Mungu ana washindi kila wakati, ana washindi. Ukishindwa, Mungu ana washindi. Amen, haleluya. Milioni 2 walitoka Israel, no Misri, wanakwenda Kanani. Washindi ni wawili. Kwa hiyo usiangalie umati huu ukadanganyika, oh Bwana tutatoa wengi kwenda mbinguni. Sahau. Ujiweke wewe kwamba mimi ndio nitaenda. Na kwenda sio maneno, lazima uwe mshindaji. Amen. Wakati wa Daudi, tuache wa Daudi, twende kwa Nuhu, twende ngazi kwa ngazi. Wakati wa Nuhu, tungekuwa na muda ningesoma. Kulikuwa na watu wengi sana sana. Maandiko yanasema wanadamu waliongezeka usoni pa nchi. Amen. Namba ya watu ilikuwa ni kubwa sana ya watu, wanawake wazuri. Wakati Mungu alimpa agizo Nuhu aingie atengeneze safina na mvua itanyesha, watu walimdhihaki. Tutaona huko mbele. Unajua wangapi waliokolewa? 8.
Amina.
Amen.
Amen.
Ndugu na dada, msipumbae kwa kuangalia idadi ya kanisa.
Amen. Amina.
Usiangalie idadi hii. Yawezekana ni wewe peke yako Mungu amekuita uende mbinguni.
Ruhusu Mungu akushike mkononi aweze kukutumia. Haleluya. Amen. Jana nisingehubiri hivi, nilikuwa nimechoka. Na mtu akichoka anapaswa apumzike. Amen. Nataka niwaambie, niwahubiria kutoka kilindi cha moyo wangu. Mimi kanisa Dar es Salaam na makanisa mengi zaidi ya 10 na kitu, lakini huwa nasema hivi, hakuna kanisa Dar es Salaam ni kanisa langu la Mtongani peke yake, na hakuna mchungaji Dar es Salaam ni mchungaji Eric peke yake. Wengine na tukikutana wachungaji pia, kila mmoja ajihesabu yuko peke yake. Haleluya. Alikuwa ni Elia akasema, nimebaki peke yangu, nabii wa Mungu na mwabudu halisi. Nabii anasema Mungu akamsaisha. Mwenye sensa ya watu halisi ni Mungu peke yake. Akamweleza, nimewahesabu washindania imani wako elfu ngapi? Amen. Ila hawako majumbani, wako kwenye mapango, sababu Yezebeli alikuwa mkali. Kuishindania imani.
Amen.
Wakati wa Nuhu walimcheka, walimdhihaki. Wakati mwingine nabii anasema, tutaona mbele kama leo au kesho. Anasema ukimshikilia Mungu sana, kila kitu unafuata kinavyotakiwa, watu wataanza kukuonea huruma.
Amen. Amina.
Na akili yako itaanza kukuonea huruma kwamba unateseka, kwamba wewe unajinyima vitu, hauishi kama watu wengine, utapata faida gani? Amen. Wacha akili yako ikuonee huruma na watu wakuonee huruma, uende mbinguni. Watakatifu wa zamani, ulipoona Yohana rafiki yake Yesu Kristo, yule Yohana mdogo, wakati uliona wamemchukua wakamuingiza kwenye pipa la mafuta kumchemsha na haungui. Usiwaze tu haungui. Nabii anasema alikuwa amejazwa roho sana. Huwezi kumchemsha Roho Mtakatifu. Haleluya. Huwezi kumuunguza kwenye moto. Amina. Wakamuingiza kwenye pipa la mafuta limechemka, akaanza kuimba nyimbo za kuabudu. Heri kung'ang'ania kwa Yesu, heri kung'ang'ania msalaba. Wakamwangalia muda wote, haungui. Kwa nini? Walikuwa washindi wa imani.